Mambo ndio hayo. Hongereni sana. Ni mambo makuu ya Mungu yanayofanyika kwetu sisi, na basi tunampa Mungu sifa na utukufu wake tukimwambia Mungu asante, asante Mungu aikarua. Baba Askofu amewaleteni huyo padri, padri kijana kabisa, si ndio? Kijana kabisa kabisa, atakayekimbia huko na huko kuchunga kondoo. Kondoo zake ni wanani? Aha, ni ninyi hapa. Basi kondoo wanapaswa kuisikia sauti ya nani? Ya mchungaji. Kwa hiyo yeye ni kuchunga, ninyi msikie. Akisema kwenda kule, ufuate huko na kuambiwa nenda, si ndio? Unaingia kwenye shamba la mtu nakula mahindi, ondoka, usikie, urudi. Basi ndio kazi zao. Mapadri kazi yao kubwa ni kuchunga kondoo, kulisha kondoo, kuwaongoza kondoo, muingie katika malisho yaliyo sahihi, malisho yaliyo bora. Kwa hiyo Baba Leodegard tunakutakia kila laheri, Baba Askofu anakutakia kila laheri, na ana imani kubwa na wewe, amekupanga hapa sasa upambane na hii Mabogini, uichunge Mabogini sawasawa kabisa, ufanye na usimame badala ya Yesu, simame badala ya Yesu mwenyewe ambaye amejitoa sadaka kwa ajili yetu sisi. Si mnajua? Mkiangalia ule msalaba pale, mwangalieni alivyokaa pale. Hiyo ni sadaka kubwa. Ni Mungu wetu huyu. Mungu mtu ko pale amejitoa sadaka. Huyu hapo uchi, kinguo hapo kiunoni kidogo tu, na amekufa kifo cha aibu pale, lakini ni sadaka kubwa kweli aliyojitoa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, sisi tunaokombolewa naye. Na ndio sababu ndugu zangu, siku hii ya leo katika hii Jumapili au Dominika ya pili ya Kwaresima, tunaendelea kualikwa kutafakari juu ya maisha yetu hapa duniani, juu ya mahusiano yetu na nani? Na Mungu, na nani? Na binadamu wenzako. Mahusiano yako wewe na Mungu na binadamu mwenzako. Yaani ni kama tunatimiza lile fundisho kubwa la Yesu Kristo. Fundisho kuu kabisa la Yesu ni nini? Anatuambia tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, kwa roho yetu yote, kwa akili yetu yote na kwa nguvu zetu zote. Na ingine, umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Hapo ndipo pana kazi, ndugu zangu wapendwa. Kumpenda Mungu, tunaweza kusema rahisi, naenda kanisani, naenda jumuiya, nasali, natoa sadaka na kadhalika. Rahisi kabisa, nampenda Mungu kweli? Na jirani sasa hapo pakoje? Rahisi vile vile? Rahisi vile vile? Hamna. Kuna kazi. Na sasa hizi zote, kumpenda Mungu na kumpenda jirani haziachani, ziko hapo. Huwezi kusema nampenda Mungu na huku mpende jirani. Unaona? Alafu huwezi unampenda jirani na huku mpendi Mungu. Haiwezekani. Kwa hiyo ni kitu kimoja tu Yesu anachotufundisha. Na sadaka yake aliyotolea ni kwa ajili ya kutufundisha sisi tuweze kufanya nini? Kumpenda Mungu, kumjua Mungu na kumtumikia Mungu. Na pia kumtumikia Mungu kwa ajili ya wenzetu. Hapo ndipo tunapaswa kuangalia. Sasa kipindi cha Kwaresima tunaalikwa kwa namna ya pekee, mimi na wewe tuangalie ni namna gani tunahusiana hasa na Mungu mwenyewe na binadamu mwenyewe. Hivi unataka kujipima unafanyaje? Wakristo, ukitaka kujipima mahusiano yako na Mungu na mahusiano yako na wanadamu unajipimaje? Nasema nasali tasbihi, nafanya tathmini.
Tathmini ya namna gani? Ukitaka kujua kama wewe na Mungu mko sawa sawa, unafanyaje? Kumbe hamjui eh? Kitu kizuri tu kidogo kabisa. Kitu unajua, lakini basi namna ya kujitathmini, kujichunguza. Je, mimi na Mungu tukoje? Je, mimi na wenzangu, binadamu wenzangu nikoje? Hapo sasa. Hapo unajiuliza sasa. Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo aliposema mpende Mungu na mpende jirani, maana yake amefanya kifupi kabisa amri za Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo ukitaka kujichunguza siri kabisa, naomba kuanzia leo ujue ni kuangalia hizo amri za Mungu. Ya kwanza mpaka ya ngapi? Ziko ngapi? 10 eh? Haya. Hizi amri zilitoka wapi? Alipewa nani? Kule wapi? Kule mlima Sinai. Zilikuwa mbao ngapi? 2 eh? Mbao ya kwanza imeandikwa 1, 2, 3. Mbao ya pili 4, 5 mpaka 10. Sawa eh? Haya, mbao ya kwanza ni amri tatu zile za kwanza. Ya kwanza inasemaje? Wewe na nani? Ni wewe na nani? Wewe na Mungu. Ya pili, wewe na nani? Ya tatu, wewe na nani? Imeisha. Hizi tatu. Kujichunguza hapo, wewe na Mungu, mahusiano yako hayo, hizo amri tatu hizo. Ehe, ubao mwingine. Ya nne, wewe na nani? Na mwanadamu mwenzako. Ya tano, usimue nani? Usimue Mungu. Usimue mwanadamu. Haya, wewe na nani? Ya sita, wewe na nani? Ya saba, cha nani? Ya nane, juu ya nani? Mwanadamu mwenzako. Ya tisa, wewe na nani? Ya 10. Haya, niambie katika hizo amri 10 zinazokuelemea wewe na mwanadamu mwenzako ni ngapi? 7 eh? Hapo kuna kazi ndogo eh? Hapo hamna kazi ndogo. Kwa hiyo kumtafuta, kumpenda Mungu, unaweza kusema hizo tatu sawa, lakini pamoja na hizi nyingine huko vile vile. Kwa hiyo unaona kazi kubwa tuliopewa hapa, mahusiano yetu na wanadamu. Na ukiangalia dhambi tunazotenda, ndugu zangu wapendwa, tunazitenda kutokana na wenzetu. Uongo kweli? Hasira nani analeta? Maudhi nani anakuletea? Matukano nani analeta? Mwanadamu mwenzako, si ndio? Ndio huko tunakutana. Sasa Mungu ameona jambo hili, na ndio sababu anaamua sasa, baada ya wale wazazi wa kwanza kukosa, Adamu na Eva walifanyaje wale? Adamu na Eva walifanya nini? Walikosa kwa Mungu, sio eh? Wakala nini? Kala tunda walioambiwa wasi. Walipewa kila kitu kule bustani, wakaambia lile tunda msile. Walikula ama hawakula? Ikawaje? Wakaadhibiwa. Hiyo tu. Walipewa amri hii moja moja tu, msile tunda la mti ule pale, mti wa maarifa. Sasa wamekula. Nani aliwaambia wale? Nani aliwaambia wale? Nyoka alisimama badala ya shetani. Ni shetani mwenyewe. Si tunasema ile sala tulikuwa nakumbuka ile sala tunasali ya jimbo. Shetani anayezunguka Duniani kupoteza, kazi yake ndio hiyo. Sasa amri moja, usile lile tunda. Lakini Adamu katika ile amri moja walivunja wakashindwa. Sasa wewe una hizi 10. Yeye moja akavunja, wewe una 10. Sasa pita, sasa pita. Kaa mahali siku moja. Kwa kipindi cha Kwaresma, hebu kaa mahali ndugu yangu mpendwa Mkristo. Kaa mahali, pita. Pita. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, hapo ya nne. Nenda mpaka ya 10 uone. Pale unapokuta kigingi hapa, hii hapa imenishinda, fanyia kazi. Sawa eh? Unapopita ya kwanza labda kwa waganga nini na nini hapo, sijaenda kwa mganga au mimi ni mshirikina, naweka mitambiko nini hapo. Ehe, unaona hapo utapata kitu. Nenda ya pili nasemaje eti usiape bure. Haya, iko hapo na hapaje bure kila wakati. Na tunaenda na ile ya nane kusema uongo. Sasa hapo ninaposema unakuapa vya uongo hapo. Ya tatu, siku ya Mungu, hata mvua imenyesha sema sitoki matope leo, hamna sababu ya kwenda, hamna sababu. Leo najisikia vibaya, leo naenda kwenye harusi au kwenda ile niliambia send off. Basi sababu nyingi nyingi. Hiyo mahusiano yako na Mungu. Ukienda huko kwa mahusiano na wanadamu wenzako, nenda tu, unaona wewe na ndugu yako, wewe na mume wako, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, wewe na ndugu zako, wewe na nani na wafanyakazi wenzako, yani wale binadamu unaoishi nao, angalia tu pale unapokwenda ukaona hapa nina shida, anzia hapo kazi. Kwaresma sasa ndio toba sasa zifanyike hapo. Na ninaomba ndugu zangu wapendwa wa Kristo, kweli usikubali Kwaresma ipite bila kufanya badiliko aina yote hata kidogo tu. Unajua ninyi mna umri wa kutosha, si ndio? Kwani mara ya kwanza kusikia Kwaresma? Tangu na akili unaambia Kwaresma tunafanya toba, tuna nini, tunaimba, tuna nyimbo za Kwaresma za tunyanyua mioyo yetu tufanye toba kweli na kadhalika. Unaona? Natualika tutolee sadaka nini. Haya. Kama mwaka jana 2023, alafu leo tena 2024 umepewa nafasi hii. Yaani usipobadilika hapo hata kidogo tu, hali yako ni mbaya sana kama Mkristo ambaye unasema unafunga. Tunafanya kipindi hiki siku 40 tangu siku ya majivu. Tunakwenda, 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 tunakwenda ili tuadhimishe ufufuko wa nani? Wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani tunaposema amefufuka Bwana wetu Yesu Kristo, tunaimba haleluya, tunashangilia, tusikie na ndani ya mioyo yetu kwamba tulifanya mabadiliko, na hivyo sasa ninafurahi na mimi ndani najisikia nimefufuka na Yesu. Si ndio maana yake? Ndio maana ya Kwaresma. Sasa ukienda hivi hivi tu mpaka pale mwishoni, alafu unajifanyia utafiti, hamna kitu umefanya hapo. Kwisha. Kwisha. Kwa hiyo kila mwaka unapoalikwa Kwaresma, na ni namna ya pekee kabisa. Sio kwamba siku nyingine hatufanyi toba, tunafanya toba, lakini kwa namna ya pekee. Na sasa tunaalikwa sasa ili katika kufanya hiyo toba, Yesu anatuambia katika Injili tuliyosikia. Bwana Mungu ametuambia katika Injili tuliyosikia, Injili hii ya Marko. Tumesikia Mungu akitokea katika wingu ambalo Bwana wetu Yesu Kristo akiwa pale mlimani alipong'ara sura, na sauti ilitoka katika ile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Kwisha, amemaliza. Ni mwanangu. Nani huyo sasa? Nani? Yesu Kristo. Na Yesu Kristo ametufundisha hayo niliyowaambieni. Na ukiweka kwa kifupi, Yesu anakuja kutufundisha namna ya kuishi amri za Mungu, na akasema kwa kifupi kumpenda Mungu na nani? Na jirani. Sasa tumsikilize Yesu anasema nini juu ya mambo haya. Anatuambia nini katika kipindi hiki cha Kwaresma 2024? Anakutaka nini sasa mimi na wewe? Anakutaka uisikie sauti ya nani? Ya mwanae Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo ndio kazi kubwa, kumsikiliza. Na ndio sababu hata kwenye hii sinodi yetu ya jimbo umeona sinodi jimbo Katoliki Moshi, katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Askofu alikaa kweli akatafakari kitu hiki. Bila kusikiliza hatutafanya mambo yakawa upya. Na tumsikilize nani sasa? Tumsikilize Mungu. Askofu anasema msikilize Mungu Baba, tumsikilize Mungu Mwana, tumsikilize Mungu Roho Mtakatifu, wanaotufanya sisi kuwa wapya. Na sauti, ujumbe wa Mungu kwa Yesu, kwa mwanaye mpendwa, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Sasa tuisikie sauti, tunaalikwa kipindi hiki cha Kwaresma ili tufufuke na Yesu, tuisikilize sauti ya Mungu inayotudai kumpenda Mungu na kumpenda nani? Kumpenda jirani. Hapo na tuseme upendo sasa uanzie wapi wapendwa? Unaanzia wapi? Waswahili wanasema upendo unaanzia wapi? Uanze wapi? Nyumbani. Hebu piga mahesabu ninyi wenye familia. Pale kwenye familia. Wewe na mwenzako wa ndoa mkoje? Piga mahesabu. Sawa eh? Angalieni, chunguzeni mahusiano yenu. Je, mko sawa sawa? Mnapendana? Mnanyoosha mambo sawa sawa ya katika Kristo? Anzeni hapo nyumbani, msiende hata kule mbali kabisa. Anzeni hapo nyumbani. Wewe na watoto wenu, nyie na wazazi wenu, nyie na ndugu zenu kwenye jumuiya pale. Angalieni. We baba, uko wapi? Uko kwenye familia sawa sawa? Umekaa kwenye familia? Baba, umekaa kwenye familia au una kingamuzi mahali? Siku hizi nasikia mnasema mna kingamuzi eh? Kingamuzi. Kingamuzi cha TV kikisha unafanyaje? Unaongeza hela, si ndio? Unaongeza kununua nyingine ili uendelee kuangalia kingamuzi. Sasa kama una kitu mahali, nyumba mahali, unaacha familia, una kingamuzi. Uangalie sasa kipindi cha Kwaresma, achana kingamuzi. We baba au we mama, tujichunguze, upendo uanzie pale nyumbani basi, na turekebishe hayo mambo kwa kweli. Kama tunataka kugeuka kweli, yani walau hata sentimita moja kubadilika, hata sentimita moja sema kwa kweli, Kwaresma hii ya mwaka 2024 walau nimebadilika kutoka hapa nimeingia hapa. Tuchunguze huko nyumbani kwanza. Chunguza mahusiano yenu hapo nyumbani, kanisa la nyumbani. Hapo unasema hapa ni kanisa la nyumbani. Maana kanisa la nyumbani ni nyumba ya sala. Je, hapo nyumbani mnasali? Mko? Tuseme pale nyumbani sasa, kama ni kanisa la nyumbani, baba na mama ni familia na watoto. Sasa ni nyumba ya sala ile. Hapo ndio chimbuko la upendo. Si ndio jamani? Sasa kama asubuhi unaamka kama mbuzi, hii mbuzi ikiamka inasaliki. Unaamka tu kama mbuzi hivi, basi unaenda zako. Unalala kama mbuzi vile hivyo hivyo. Semeni walau wakati huu sasa, baba na mama na watoto, kipindi cha Kwaresma, hebu tujitahidi tufanye marekebisho katika mfungo wetu, tusali kila siku asubuhi tukiamka tunasali. Kila jioni tunapolala tunasali. Wangapi wanafanya hivyo? Nyosha mkono. Hao walionyosha mkono, Mungu awabariki kabisa. Hebu angalia baba padri kiongozi, sasa umesimikwa, angalia kondoo wako wasiosali unawaona hapo? Haya. Wanaosali baba na mama na watoto wanakaa mahali pamoja, tusali pamoja. Haya.
Baba padre kiongozi, umeona sasa ndio umekabidhiwa hapa. Haya, na wako na wasali baba na watoto peke yao au watoto peke yao nasali. Sasa fanyeni mabadiliko kipindi cha Kwaresima katika mfungo. Mungu ametuambia tumsikilize Yesu anayetufundisha. Na katika kumsikiliza Yesu ni neno lake, habari njema. Kipindi hiki cha Kwaresima tunaalikwa vile vile kujitoa sadaka. Sadaka kwa ajili ya wengine. Tujitoe sadaka kwa ajili ya Mungu. Tumesikia katika somo la kwanza, sio? Sisi somo la kwanza huyu Abrahamu anamtoa mwanae wa pekee. Nani huyu? Isaka. Anamtoa Isaka. Yeye mtoto wa kiume peke yake. Wewe angalia, wewe pale kwenye familia umeomba Mungu, ulikuwa hujapata mtoto. Alafu kamuomba Mungu akakupa katoto ka kiume. Ukasema asante huyu sasa basi, yani ukabembeleza ukakana kuwa kwa mtoto mkubwa sasa unaona sasa hapa ndio ninapata sasa nguvu, nina mtoto walau. Alafu Mungu anakuambia eti kachinje, toa sadaka. We. Hey. Hivi mnaona huu uchungu hapo kweli? Mnauona? Nyie mnafikiri kwamba ni hadithi tu. Hii anataka kutuonyesha uzito wa kutoa sadaka. Sasa nyie mnatoaje sadaka? Huyu Abrahamu akaisikiliza sauti ya Mungu. Kama Mungu anavyofundisha msikilizeni yeye mwanaye wa pekee. Akaisikiliza sauti ya Mungu, akasema pote mbali, kwa sababu nampenda Mungu, kwa sababu namwamini Mungu, sasa naamua maamuzi magumu, namchukua naenda kuchinja. Anaenda kuchinja mwanaye. Huyo wamebeba, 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 amefika. Mtoto anamwambia, hivi baba, tazama kuna kuni hapa, kuna moto, kuna kisu. Hiyo sadaka, hiyo kondoo ya kutolea iko wapi? Kumbe hajui kwamba ni yeye anashughulikiwa ndio kondoo, hajajua. Baba anasikiliza haya maneno, unafikiria yalimfurahisha? Yalimchoma. Mtoto ananiuliza sasa kondoo yuko, lakini naenda kuchinja. Hakumwambia, lakini akamwambia Mungu atatupatia huyo kondoo, mwana kondoo mwanangu, kwa uchungu. Sadaka inatoka, lakini anaumia. Anakwenda tu kwa imani kwa Mungu, anafika pale. Anakamata mtoto wake. Sasa sijui alikuwa na nguvu kiasi gani, anaanza kukamata ile mtoto, anataka kuchinja. Sasa mtoto anataula taula huku, Mungu wacha, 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 wacha. Angalia pale kuna kondoo, usimchinje. Nimeshajua wewe kwa kweli unanipenda. Nani angefika mpaka pale? Nani angenyosha mkono? Kweli. Sema ningetoa. Nani nyosha mkono? Hakuna hapa. Nani? Asema mimi natoa mtoto na naenda kuchinja. Hata mbuzi yenyewe unaambiwa chinja usubutu. Chinja mbuzi tupate nani? Hakuna hiyo. Ni mtoto sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba tunapoambiwa tutoe sadaka, tena sadaka inayouma hasa kipindi cha Kwaresma, kuwasaidia na wengine, kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya kuendeleza neno lake, kuendeleza utume katika kanisa. Kwa mfano nyinyi mnapoambiwa toeni sadaka hapa sasa. Hivyo angalieni mambo mnayofanya hapa makubwa sana. Mimi naona mambo makubwa hapa kweli. Kuja hapa kama muda mrefu kidogo, lakini ninashangaa kweli. Mko vizuri mnafanya sadaka zenu. Hivi ni padri ameenda kuuza ng'ombe nyumbani kwa baba yake akaleta hapa mkafanya kazi. Nani ametoa sadaka hizo? Sisi. Yeye padri anajitoa tu sadaka yake kwa kupenda kufanya uchungu, lakini zile sadaka zenu mnazotoa sasa, na ukitoa sadaka hiyo kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kusaidia utume katika kanisa, mtaona baraka mtakayobarikiwa. Huyu Abrahamu baada ya Mungu kuona imani yake akamwambia, nitakubariki, nitakubariki, nitakuongezea uzao wake kama nyota, eti nyota za mbinguni. Nani anaweza kuhesabu nyota za mbinguni? Ukahesabu ulifika ngapi? Haya. Nani alihesabu mchanga wa pwani? Baraka hizo ni lugha ambayo ilitumika kumuonyesha kwamba nitakuongezea uzao kweli. Mataifa yote yatakutambua. Na leo ndio hata sisi huku tunajua habari za Abrahamu, si ndio? Na sisi ni wazao wa Abrahamu, si ndio? Hesabu watu duniani sasa. Kwa hiyo baraka likubwa kwa kutoa sadaka. Na ni sadaka zenu mnazozitoa kwa ajili ya kanisa la Mungu, kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya kanisa lenu na kanisa kwa ujumla, hata kanisa la jimbo, mnaona sasa sadaka. Na ukitoa kwa uchoyo hubarikiwi sasa. Amina.
Ukitoa kwa uchoyo ubarikiwi. Huyu mzee hakusita wala hakuwa na uchoyo wote kumtoa mtoto wake sadaka inayouma, akaenda akamtolea sadaka hiyo. Toa kile ambacho Mungu amekupa, kitabarikiwa, utabarikiwa. Sasa sisi michango yetu ni nini? Sadaka, zaka, shukrani mazao na majitoleo kwa ajili ya kusaidia maskini, majitoleo kwa ajili ya kusaidia wengine wenye shida mbalimbali na kadhalika. Hiyo ndio tunatoa sadaka sasa. Na ndio sasa Mungu anasema mtu anayetoa sadaka anabarikiwa. Huyu Abrahamu amebarikiwa kwa kutoa sadaka. Na pale mwishoni basi katika ile somo la pili, Paulo ametuambia kupitia Warumi, Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Semeni ndio ama hapana. Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Hakuna. Mungu ashakaa upande wako, ukamtolea sadaka, ukasikiliza sauti neno la Mungu, ukasikiliza Yesu anatuambia nini, hakuna kitakachokutisha tena, hakuna mwingine zaidi yeye. Basi yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali aliutoa uhai, alimtoa kwa ajili yetu sisi. Unaona Abrahamu anatoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Mungu anatoa hiyo sadaka, mwanae sasa ajitoe sadaka kwa ajili yetu. Naomba narudi tena, angalia pale msalabani. Huyu yuko pale amepigwa misumari. Alafu hakupandishwa pale akiwa amekufa. Wakristo, Yesu alipandishwa pale akiwa amekufa? Alikuwa hai baada ya kumgonga, kumtandika sawa sawa na taji la miiba kichwani, viboko, makofi, mateke, maudhi, matukano, bado anapandishwa pale akiwa hai. Sasa wakapiga msumari, piga msumari na sasa anataka kujikuna mahali panapouma, haiwezekani. Mkono umekamatwa, utafanyaje? Huyo Yesu huyo ametoa sadaka kwa ajili yako. Sasa wewe ni nini unafanya? Sadaka yako ni nini kwa Mungu? Hata kidogo tu namna hii sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunayo mengi ambayo tunadaiwa kipindi hiki kabisa. Sasa kazi iliyopo namalizia kufanya toba. Kufanya nini? Toba ni nini tunafanya hapa? Tunakwenda. Toba ni kutubu, sio eh? Kutubu ni kuona uchungu na machukio moyoni kwa sababu ya dhambi. Ukishaona uchungu, nimekosa, nimemkosea ndugu yangu, nimemuudhi ndugu yangu, nimemkosea Mungu, nimevunja amri za Mungu, unaona uchungu. Ukiona uchungu unakwenda kwa nani? Kwa padri. Kwenda kuungama dhambi zako zote. Unamwambia padri waziwazi, dhambi zako zote ulizotenda zipi na ngapi? Kuna wengine wanasema, padri tunaomba sasa siku hizi bwana mambo ya kisasa sasa ni vizuri mkakaa hapo mbele mkanyosha mikono mnasema haya kila mtu afikirie dhambi zake, haya mkishamaliza sema haya nimebariki nendeni nimeondolewa dhambi. We taratibu wa kanisa kwenda kwa padri kuungama waziwazi dhambi zako zote zipi na ngapi upate maondoleo. Usifiche dhambi zako. Kama unafanya kufanya toba ya kweli, waimbaji, afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake,